Hello viewers, welcome again on the episode Fantana Podcast. Leo tuna mgeni kwa studio zetu. Nitampatia nafasi ajieleze yeye ni nani, anafanya nini na mbona ako hapa. Karibu sana Kisika.
Asante sana.
Okay.
Mimi naitwa Francis Kisika ama jina ambalo linajulikana ni Franco wa Bukembe.
Okay.
Natoka Bukembe, hapo tu ndo nyumbani. Yeah,
Karibu kwa Fantana Podcast.
asante.
Labda msikilizaji anajiuliza mbona Kisika yuko hapa kwa studio.
Kisika yuko hapa sababu watu wengi wananiona tu hawajui mahala nimetoka ama hawajui life yangu.
Okay.
Unajua mtu mwingine anatakanga kujua huyu mtu mahala amefika hapa amepitia wapi, ama ni unajua kila mtu anakuanga na changamoto, na mtu akiona umefika mahali pia yeye anatamani kufika, anataka kujua story yako, ndio maybe pia yeye anaweza fika hapo.
Okay. Okay.
Yeah,
So in short, unataka tuongelee story yako.
yeah, story.
Okay. Okay viewers, tuko na Kisika kwa studio. Anataka kutufunza kuhusu maisha yake. So najua kila mtu ako na story yake ya kusema, kila mtu ako na story zake zenye zimemleta mpaka akafika mahali amefika. And today we want to hear from Kisika his own life story, venye imembeba, venye imempeleka. And I think kuna mtu atasoma mengi kutoka kwa life yake na kuna mtu atajifunza mengi kutoka kwa maisha yake. So far you can think wewe ndio umepitia the certain situation yenye umepitia, but kuna watu and more maybe of yours. Kuna vitu mingi utawaambia. So maybe Kisika utuambie how has been life.
Maisha, unajua mtu akizaliwa mara ya kwanza maisha huwa inakuwa mzuri wakati unakula kwenu ama kwa wazazi wako, lakini inafikia hatua ambapo inafaa pia wewe ujitegemee na wazazi wako pia wale ulikuwa unategemea pia wanakuja kukutegemea.
Okay.
So life inaanza hapo kukua ngumu ukiendelea, lakini mimi nasemanga life sio ngumu.
Okay. Okay.
Unajua ukiona mtu anakuambia ai, life ni ngumu, utaona huyo mtu anakaa tu hatafuti, lakini mtu mwenye anatafuta kila siku jioni ako na kitu yake kwa mfuko, at least huyo mtu hawezi kuambia kama nje ni ngumu, sababu anajua mwisho wa siku ako na 200 ama ako na kitu kwa mfuko.
Okay.
So life ni ngumu mahali fulani, lakini pia si ngumu.
Okay.
So mimi wakati life ilianza kuwa ngumu, unajua nilikuwa bado shule na nilikuwa na wazazi wangu wote.
Okay. Okay.
But unfortunately nilitoka tu shule kama saa hii, kufika nyumbani na napata mzae amepass. Sasa hapo ndo maisha ikaanza kuwa ngumu. Unajua madhe naye kuna time akaa alipigwanga na stroke. Sasa kutafuta pia ikakuwa ngumu, so ikabidi tuanze kujitegemea kama watoto. Tuko na vijana wengine though wakubwa wakubwa, na yeah,
Okay, pole sana. Mko kwa familia mko watoto wangapi?
kwa boma yetu tuko watoto sita.
6. Wote wako hai?
Yeah, mimi yeah, so mimi ni second last.
Okay. Wewe ndo second last.
Yeah.
Labda tu mtu angetaka kujua mbona unasema life ni ngumu. Does it mean wale wengine hawajafanikiwa ama pia life imekuwa ngumu zaidi yao?
Unajua mtu hata kama amefanikiwa, hii dunia usikuwe mtu wa kuangalia vitu za brother yako ama ndugu yako.
Aha.
Unajua mwisho wa siku yeye pia akishatoweka hiyo mali ni ya watoto wake, si ya kwako.
Kuna maisha yake. Si ya kwako.
Yeah, na saa hii maybe akikusaidia atakwambia bwana, hapa wife yangu ama mimi nimepiga kitu fulani hapa, kuja tukule.
Okay.
Na pia yeye atafika mahali atachoka juu si baba yako na si mama yako.
Okay.
Ya, atafika mahali anachoka na utaona kama unahangaika. So ni vizuri kama hata kama ndugu yako, mi sisemi kama wajafaulu, wamefaulu kimaisha juu wengine ni mainjinia hapo. Yeah. So lakini mimi pia kama mimi mwenyewe unajua huku saa hii mimi venye niko hivi niko na familia, so nikisema niangalie hao familia yangu huko mbele, unaona kama itakuja kuumia pia.
Okay.
Yeah.
Okay. So tumeguzia from baba kukuaga. Okay, labda ili nini ili happen?
No, zilikuwa tu changamoto tu kidogo tu, so unajua hali ya maisha nayo, unajua saa zingine aziniwache niingilie kitu yenye haikufaa kusemwa.
Okay.
Unajua kuna situation unaweza pata like mimi nimepaka hapa pikipiki, Ama mtu yani kitu tu kidogo unasikia mwizi mwizi, na maybe saa zingine unaonanga watu wengine wameuawa kama wezi na si wezi. So it was like hiyo time kuna jirani yetu alipatikana kama ameaga, na kuna baba yangu mwingine mdogo, yeye pia alisingiziwa kama ni mwizi akawekwa ndani. So it was like baba yangu ameenda ametoa ule mzee, amekuja ameua huyu, unaona. So ilikuwa hivyo. So watu wakaona kama baba yangu ametoa ule ndugu yake ndo amekuja ameua huyu.
Okay.
So ikakuwa hivyo hadi yeye pia akauawa mchana tu kama saa hii. So na tulikuwa wadogo, like mimi nilikuwa sijui class 4.
Pole sana.
Yeah. So life ikaharibikia tu hapo, tukaanza kujituma. Yeah, mimi hata nikikwambia place nimepita, kazi nimefanya, utasema, "Hey, kijana mdogo."
Na no, ndo kuna mtu sahii anataka asikie hiyo story. So after sasa sahii hatuna mzae, ameshakufa. Life ikoje kutokea hapo?
Kutokea hapo, so unajua like wewe uko na simu yako hapo umeizoea, inapotea, utakuja kufeel ka uchungu fulani, lakini after time fulani unaanza kusema sasa hata kama nikifeel uchungu hii simu sasa unaanza kuheal polepole, unaona hata kama ni simu, so simu unaweza nunua, lakini unajua life ya mtu.
Una heal pole pole. Yeah. Okay. Mtu. Okay.
Lakini mimi nasemanga juu kwa familia yetu kuna baba wengine, mimi nasemanga tu bado niko na baba, like my wife hapa na baba yake nyumbani. Sasa mimi nikienda huko namchukulianga kama baba yangu, sijawahi feel kama hata kwa saa hii mimi huwa sifeel kama mzae alipasa, juu kuna wazee wengine huko nje.
Aha.
Hata mimi yani hiyo heshima yani ya kupoteza mzazi, nikipatana na mzee mwingine hapa kwa barabara, yani namchukulianga kama mzae.
Okay.
So hapo life ikakuwa ngumu kidogo juu ndo yani mzae amepass.
Yeah.
So ikafika sasa time sasa pia sisi tuanze kujitegemea kidogo, though mama yangu alikuwa bado na nguvu. Sasa tukaendelea, akatusomesha kidogo, lakini nikafika class 7 nikasema hii life mazee anahangaika.
Okay.
Kuna kijana alikuwa Kisiwa, alafu msichana mwenye ananifuata alikuwa class 5, mimi nilikuwa 7.
Oh, kumaanisha mama yupo hadi leo.
Mama yuko.
Okay.
So nikafika mahali nikasema naweza amua tu, nikaanza kutafuta kidogo kidogo, hata kama life ni ngumu. So nikaanzia hapo, nikaenda hapa Marel town hapa, nikachungia mtu ng'ombe like one month, nikaona anipeleki vizuri. Unajua kazi ya kwanza pia unaona ni kama hujawahi fanya.
Hujawahi fanya.
Sasa mtu anakuambia enda kamua, unafika hapo ng'ombe yake ni kali inakupiga sijui nini, akikwambia fanya kitu fulani kenye wewe nyumbani ufanyangi, unaona kama ni mateso.
Ndo umeingia. Ndo. Unaona ni mateso kweli.
Lakini sasa haikuangi mateso juu hata yeye anakulipa hiyo pesa yake, na unajua mtu pia hawezi kulipa do kama hujamfanyia kitu.
Mpaka ufanye kazi. Exactly.
Ya, na hii dunia pia hata Biblia inasema asiyefanya kazi na afanye na asile.
Na asile kabisa.
So nikajituma hapo like one month, nikaona hapo nayo tena ni ushago hata Ibambi na kwetu ni Bukembe town. Nikasema ah, wacha nirudi kwetu. Kurudi kwetu sasa tena narudi hapa tena naangaliana na madhe hivi. Unajua sasa umeacha shule, madhe naye anakuambia, "Wewe venye uliacha shule ulikuwa unajua venye utakula, hapa kwangu hapana."
Okay.
So sasa nikaamua nikarudi tu tena hapo town Musikoma, sikurudi.
Mbona uliacha shule?
Shule nayo sasa unajua ukiwa shule watu wengi watakwambia wewe enda shule sijui nini, lakini baada ya kuenda shule unafika shuleni una fee, saa zingine hata uniform imeraruka. Hao watu wanakuambianga enda shule hawezi kununulia.
Uliachia darasa gani labda?
Class 7, yeah, niliachia standard 7 tu, lakini naona unajua hata kama hujasoma na uko na bidii ya kutafuta huwezi umia sana, yeah.
Okay. Si ndio? Ah, sasa hii tuseme unajishughulisha na nini?
Saa hizi mimi Mungu amenibariki na niko kwa kampuni hapa Webuye, si mbali, though main company iko Kisumu, branch yake iko hapa Webuye. Ni kampuni inajishughulisha na vitu za plastics. Kuna vitu kidogo kidogo pia za pikipiki tunatengeneza kama footrest, nini ya sisi wenyewe hapa kwa kampuni tunatengeneza, na kuna hizi tairi za wheelbarrow.
Nyinyi wenyewe? Okay.
Hata watu huwa wananiona tu nikipita, kuna pikipiki inapitanga imefunga chuma hivi imewekwa ndani plastic vents, tairi za wheelbarrow na tumagunia fulani. So hiyo mimi ndo napitanga hapo, na kuna vijana wengine pia tunatembea nao, ya tunajishughulisha na hizo vitu.
Okay. Labda hizo raw materials mnatafuta wenyewe ndo Muunde hizo vitu ama mnapataje hizo raw material ndo mwanze kutengeneza hizo vitu kama vents na vitu zingine?
Like kama ni hapa Webuye, kuna wenye wanaletanga wenyewe, kama yani ni wacha tuseme hiyo ni kampani ambayo inapatia vijana opportunities.
Okay. Oh.
So kama kuna kijana maybe anatafutanga hizo plastics, hata mimi kupitia kwangu, kama hawezi fika Webuye, kama ako nazo tu hapa Bukembe, mimi niko na pikipiki hapa, akiniambia bwana, niko na plastic na sina kitu, unaweza nipelekea?
Yeah.
Ya, mimi naweza mpebea hizo vitu nikamfikishia Webuye.
So raw materials ni hizi plastics.
Ya, ni plastics.
So wanaokota hizo plastics then mnazisanya mnapeleka kwa kampuni.
Ya, ni hizi plastics kama hizi viti za plastics, masahani, yani kitu yoyote ya plastics, na hizi nini soles za viatu na hizi nini cables za kama hizi za waya waya za stima, hizi cables sasa, wacha waya yenyewe cable, ya, pia zinatumika, yeah.
Okay. Okay, cables. Okay. So kuna vijana wanatoka Bukembe kwenda Webuye ama mnasafiri aje ama kufika huko ni juu yako?
Ukifika kwa kampuni kuna mapikipiki, pikipiki za kampuni.
Okay.
Ukienda hapo upewe kazi, utapewa pikipiki. So hiyo pikipiki utafanya nayo kazi mchana, jioni kurudi kwako utakuja nayo tena, asubuhi unarudi nayo.
Oh. Okay.
Lakini sasa mafuta ya kazi ni ya kampuni, lakini sasa ya kukuja kwako jioni, kama pikipiki imeishiwa hiyo mafuta yenye uliekewa, unaweka yako ya kukuja nyumbani.
Okay, qualification ni nini kupata hiyo kazi?
Qualification ni ID yako na bidii yako. Like unaona mi ni standard 7 dropout na niko na kazi, yeah.
Lakini kazi. So kuna kitu inanifurahisha. Mumeajiriwa vijana, like umri haijalishi.
Yeah. So umri pia inajalisha. Unajua nikisema ID ni kumaanisha mtu mwenye amekuwa mkubwa, ya above 18, ya kuendelea haina shida.
Above 18 of course. So kuendelea haina shida. Okay.
Na wacha kutembeza kwa barabara peke yake hizo vitu. Kwa kampuni pia kwenyewe unajua inafaa mafundi. Tunasema sisi tunaitanga jikoni. Hiyo jikoni pia inahitaji mafundi juu kutengeneza hizi vitu huwezi enda tu na unaweka hapo yenyewe inajitengeneza.
Okay.
Haya, after hao mafundi kuna hawa watu wa kufanya finishing. Like hiyo kiti unajua pia venye ilitoka kwa mashini yake haikuwa hivyo, lazima ilifanyiwa finishing ndio ikapelekwa soko. So tumeajiri vijana, wazee na wamama pia wako huko kwa sasa.
Okay.
Hao watu wa finishing wako Kisumu, sababu sisi hapa wanachukua tu mzigo kama ni hizo maplastiki zinapelekwa Kisumu, alafu tena wanatengeneza huko materials na zinaletwa Kisumu.
Oh, na zinaletwa kwa kampuni.
Sasa sisi tunapiga hapo, zinaletwa Webuye, sisi tunapiga hapo Webuye.
Okay.
So wamama wako huko Kisumu, wasichana, yani kampani haibagui mtu yoyote, yeah, bora tu bidii.
So unasema kama kijana anataka kazi, anaweza kuja ama kupitia kwako akutafute and then umpeleke kwa kampuni.
Ya
Anapewa pikipiki tuseme.
ya pikipiki iko.
So nini security ya hiyo pikipiki ni gani? Sababu kuna watu wengi ni wakora. Mnapeana je hiyo kwa mtu mwenye amfahamu ama mnaangalia nini kwanza ndio mpatie mtu pikipiki?
You know,
Kuna mtu sasa anakusikiza, natoka Bungoma kula, anataka afanye hiyo kazi. But sasa anashindwa hii pikipiki, atafika tu apewe ama tena atafika aanze kuyumbishwa kidogo. Security ya kupewa hiyo pikipiki ni gani?
Mimi wakati nilifika hapo, hata mimi nilikuwa nafikiria nitafanya kazi na pikipiki niiache hapo nirudi nyumbani tena asubuhi ndo niende.
Aha. Okay.
Lakini wakati nilifika hapo nikaona wenzangu wanaenda tu na pikipiki, wanaenda tu, nikauliza, "Eh, hii pikipiki nyinyi mnafanya aje ndo mnaenda nayo?"
Na hii okay.
Wakaniambia, "Ah, wewe bora kama mtu amekuamini mchana umeenda na mzigo yake ya zaidi ya 60,000 na plus pikipiki hiyo inakuja kama 200 something huko elfu na umerudisha pesa."
Umemrudisha. Ama ziko na track.
Hazina track. Siwezi sema ziko nayo juu kama yangu hii haina.
So ni uaminifu tu.
Ni uaminifu tu, na wewe ukitaka kuiba pia unaiba tu, lakini unajua kwa kampuni ukienda, si umeacha nini ID yako, umeacha email yako na umeacha pia majina yako.
Okay.
So like kama mtu kama mimi kijana amepitia kwangu kuenda huko, unajua mimi pia nitakuwa na wasiwasi, na mimi kivyangu nitakuwa na wasiwasi kidogo, lazima nijue kijana anakaa wapi, lakini kama yeye anaenda direct huko, sasa watajuana huko, lakini kupitia kwangu lazima nijue kijana anakaa wapi na anajishughulisha na nini.
At your own risk. Okay. Hautakuwa hatarini. Wapi? Ya kweli. Uko mbele.
Na background yake pia iko aje, juu mimi siwezi kupata tu hapo na uniambie bwana napata kazi na, nataka kazi na ninakupeleka, hapana.
Okay.
Yeah.
So far kuna vijana wangapi umepeleka kazi?
Mimi kwa saa hii tu ni vijana wawili, na au vijana before niingie hapa mahali niko, nilikuwa tena kwa kampuni kama hii, though hiyo huyo jamaa alikuwa yani like ukipata ajali pia anajali pikipiki yake.
Okay.
Ni wewe yani akuoni kama kitu, so ikabidi nikatoka hapo. So hao vijana pia wakasema, ai, si unipeleke mahali fulani mahali huko. So nikawaambia kama mnataka kukuja kujeni, lakini pia kuna kijana anatoka hapa Ndengelwa, anaitwa Evans, pia ako huko, nilimpeleka huko, lakini pia ni kijana mchapakazi, sababu nilishawahi kuwa na yeye mahali nilikuwa nilianzia kazi yangu tu ya kwanza hiyo yenye nimesema tulianza na yeye, so nikajua huyu ni kijana mzuri.
Okay.
Tena ukikuja kwa kampuni, ukikuja ujue kama unajua kuendesha pikipiki, juu hiyo ni kazi ya kuendesha pikipiki
Ah, kweli. Sasa hiyo ni qualification tena. Lazima ukuwe unajua kuendesha pikipiki.
ya kuendesha pikipiki ama tuktuk, juu saa hii tunataka,
Lazima ukuwe na driving license.
unajua pikipiki si must, lakini tuktuk ndo hata mimi nimeambiwa juzi nitafute nini, driving license juu
Driving license. Kumaanisha yule mwenye hajaingia pia lazima akuwe ameitafuta. So kwa kazi yake rahisi akuje na driving license, ID na atakuwa amemaliza.
yeah, hizo tu atakuwa amemalizana nayo.
Okay.
Yeah.
Labda unaweza penda kuongelea malipo.
Malipo ni mzuri, si mbaya.
Okay.
Ni hiyo kazi ni mzuri. Unajua mahali mimi nimefika, hata watu wanajiulizanga, kumbe mtu anaweza kosa kusoma tu na akafanikiwa.
Mtoto anafanya.
Yeah, mtu anaweza okay.
Nakupea kiburi kidogo.
Yani pia mimi najivunia kidogo, naambianga watu bwana, wewe soma wala ni musi, lakini hakuna unaona mahali mimi nimefika.
Ah, lakini soma nasikia.
So payment ni mzuri.
Okay.
Like kwa mfano, acha nianze hivi. Kwa mfano kijana amekuja ako na pikipiki yake. Kampuni maybe vijana wamekuja wamepewa hizo pikipiki za kampuni zimeisha, na kijana amekuja na pikipiki yake. Utalipwa hiyo ya pikipiki 300 per day na hiyo malipo yako iko tu.
Okay.
So ukiuza hiyo, wacha nianze hivi, ukiuza hiyo taya ya pikipiki, sisi kwa wholesale tunauza 500
Aha. So mnafanya marketing.
ya marketing.
So muna hawk ama mnauzaje?
Ya sisi ni hawkers, tunauza kwa mahardware.
Okay.
Ya sisi tunauza wholesale kwa mahardware. Like hapa Mabanga pia wanakuja, kuna huyu mama hapa na places zingine. Tunatembea mbali, si karibu. Like kama saa hii nimechelewa kufika hapa sababu niliamkia Busia huko.
Kulikuwa kazi kweli.
Ya nilikuwa kazi, so
So mnaenda na pikipiki mpaka Busia.
ya
Unafanya marketing unarudi.
unarudi.
Wow.
So payment ni mzuri, ni kazi huwezi kosa.
Okay. So mnalipwa per day ama?
Wacha niseme venye umefanya sales zako ndio venye uko na pesa.
Oh, ndio zinakulipa. Okay.
Yeah.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nangoja.
Ya venye unafanya sales zako ndio bidii ni yako.
Bidii ni yako sasa. Okay.
Ndio unaona hata mimi naenda mbali kidogo kutafuta pesa. Na unajua ni kitu mzuri, wacha niongee hapa Sonko anioni hapa.
Ndio.
Yeah, unajua unaweza pewa kitu uende uuze 500 na unafika mahali pengine like mimi nafikanga mpaka Uganda huko Kampala.
Okay.
Yeah, so unafika huko hizi vitu hakuna.
Wanaona ni muujiza.
Wanaona ni miujiza wajawahi.
Una take advantage kidogo.
Yeah, hii unauza aje kitu ya 500 unauza 700, unaona tayari niko tu na kitu yangu juu.
Juu hata
Alafu hii sasa hapa inafaa nikate yangu pia. Alafu like kama mimi mwenyewe saa hii pikipiki ni yangu, hiyo 300 hiyo ni yangu pia naweka kando, unaona hiyo ni doo mingi mimi niko nayo.
peleke ya kampuni. Okay.
So ni advantage kidogo juu haufuatani na tajiri kwa barabara, aone unauza nini, unauza aje.
Ndio. We bora u make sense.
Yeah, we bora yani kitu yenye yeye anataka si ati unapeleka pesa akulipe. Yeye unatoa pesa yako unampelekea pesa yake. Kitu yenye yeye anataka ni pesa yake. Ya tena ni mtu anataka, unajua kama wewe umenipea simu yangu, simu yako nitumie, like yeye amekupea pikipiki. So inafaa una make sure kitu kama imeharibika kwa pikipiki, unatangulia kumwambia mapema ndio at least ya kutengenezee.
Okay.
Si unangoja, unajua kuna vijana wengine wanaendeshanga tu pikipiki, anangoja imegwama hapo ndo anapigia tajiri, oh pikipiki pikipiki. So hiyo pia it makes sense kwa vijana wanataka kuingia kwa kampuni.
Hakuna ukora mingi.
Yeah.
Kuna kijana sahii anakusikiza, ana kitu cha kufanya, amekaa hapo labda venye unasema anaogopa kutafuta kazi kwa sababu hana papers. Unaweza mwambia nini?
Kazi ziko, unajua saa hizi mimi nishawahi kuwa Nairobi wakati fulani 2020 time ya corona. Na hiyo kitu ndo ilinitia nguvu, nikasema, hey, kumbe mtu hata akiwa na madigrii bwana, mnaweza kuja mkafanya kazi same. Juu hiyo wakati wa corona kazi zilikuwa zimesimamishwa, hakuna shule, hakuna like hizi hoteli kubwa kubwa zilikuwa zimefungwa. So unapata mwalimu mkubwa ako tu na madigrii, lecturer, hakuna kazi.
Kazi hakuna, shule zimefungwa.
So mnapatana na yeye pia kwa mjengo, unaona. So hata kama una makaratasi, kuna tu matalanta pia ziko, unaona, unajua unaweza kukosa karatasi na uko na talanta.
Kweli.
Yeah, like mimi kuna mahali ilifaa nikuwe, lakini mimi mwenyewe nikasema kazi zingine pia tena unapigwa vita na watu. Kuna labda mnaweza niruhusu nikaongelea tu. Kuna radio station hapa Webuye inaitwa SMFM 30 Time was Mkwano. So nilikuwa pale, unajua katalanta pia kanakuanga, lakini sasa vijana wanakupiga vita, oh, huyu mtu wako soma, mbona tunalipwa salary same?
Okay.
So nikasema badala unajua nikaona ni kama sasa wanaona kama nakula kwa mgongo yao, na mimi pia nilikuwa na kazi yangu tu nalipwa. So nikasema wacha tu nijitoe nifanye kazi za mkono.
Aha, kweli.
Sasa vijana, wacha tu niwaambie hivi, kazi ya mkono pia inafanya nini? Inalipa na iko na do, na hata iko na do kuliko hizi vitu zingine.
Yeah.
Juu mimi wacha niseme kama per day nimeingiza 5K zangu tu per day, kama ni chini sana ni 1K.
Wow. Wow.
Kama ni chini sana, na unajua kama ni chini sana hiyo 1K per month uko na kitu like 20 something juu Sunday you are 20, unaona utakuwa na kitu kama 26K per month, na hiyo ni kazi hujasomea.
Okay.
Pikipiki maybe kama mimi sina license, ona nilitafuta tu kijana hapo Bukembe nikamwambia bwana niko na so unifunze pikipiki, nikamwekea fuel nikajifunza pikipiki. Saa hiyo hiyo so inaniletea do mingi.
Wow.
Yeah.
Labda kuna kitu ungetamani sana kusema hapa kwa podcast na labda hatujaikuzia. Kitu yenye ulisema tu nikifika podcast leo lazima kijana fulani ajue kwamba this is hii na hii na hii kwa life lazima ikuwe.
You know, kitu nilitaka kuongelea na umenikumbusha. Unajua kuna vitu hizi rumors inafanyikanga. Na hii kitu nimetaka kuongea juu ishawahi fanyika kwangu.
Okay.
Na kuna vijana wengi hapa Bukembe nikijaribu kuongea unaona wanakuzia hiyo kitu na ni kitu yenye si ukweli.
Aha.
Unajua kuna mtu anaweza kuja hapa na kuambie we umeiba simu yangu, ama aseme tu kuna jamaa nilikuwa naye na akaniibia kitu fulani, ama nilimpata anafanya kitu fulani,
Ama kwa mfano ukuwe na mtu na apoteze kitu.
yeye anapoteza kitu
So the last person anakumbuka ni wewe.
ni wewe. Ama hata wacha niseme hivi, hiyo kupoteza, yes amepoteza, lakini kuna kitu mtu anasemanga na yeye mwenyewe hata anajua kitu anaongea si ukweli.
Si kweli. Exactly.
So unapata vijana nao, unajua nataka kusema hivi, wewe mtu akikwambia kitu like akwambia Kisika amefanya kitu fulani, wacha kusikiza huyo mtu peke yake, tafuta pia Kisika, muulize hii kitu ni ukweli, ama watafute kama wako wote. Unajua kitu mzuri mimi nasemanga, wewe kama mtu amekwambia mimi nimefanya kitu, ni vizuri kama unampata ama unaniita mimi mwenyewe pia nakuwa hapo, unamwambia bwana ndo huyu, hebu sema venye ulikuwa unasema, unaona.
Aha. Kiwa wote wawili.
So kuna issue fulani huko nyuma last year ilifanyika, nilikuwa nimefungua hapo kaduka kidogo tu kakuni na kama nyanya hivi na mboga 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 tu hivi. So nikakuwa kama baba mboga hivi, nilikuwa nauzia watu mboga. So there is a jirani yangu hapo. So unajua kama unauza kuni, mtu yeyote anaweza kuja kununua, na uko na duka hapa mbele ya kibanda, iko na veranda, mvua ikinyesha si mtu anakuja kujikinga hapo mvua.
Yeah, kweli, kweli.
So hiyo jirani yangu wife yake alikuja hapo kununua, hata hapo amekuja hapo, alitokea kwa duka ingine huko, kufika hapo kulikuwa na mvua. So na nilikuwa hapo na shemeji yangu alikuwa ananisaidianga kama mimi nimeenda hii kazi yangu Webuye, so yeye alikuwa anakaa hapo.
Anakaa pale.
Yeah. So akakuja akakaa hapo kujikinga mvua. Shemeji yangu akasema hii mvua ni mingi, na kwake ilikuwa tu hapo kwa, yani alikuwa jirani yangu hapo kwa plot. So akasema wacha nivae sweta. Kuenda tu hivi kuvaa sweta, sasa tumekaa tu hapo sitting room na huyo jirani yangu. So mzee wake naye akafika hapo. Kufika hapo si tumekaa, akaanza kupiga makelele, Mbona sijui nini na bibi yangu sijui nini.
Mhm.
So yeye ndo amekuja na kitu anaongea, yeye pia anajua ni uongo.
Okay, akafikiria mna uhusiano.
Ya akafikiria tuko na uhusiano, na hiyo kitu ilivuma mpaka hata kwa mtandao unapata wamepost Franco wa Bukembe wachana na bibi za watu.
Okay.
Na ukiniangalia mimi bado kijana mdogo, na mtu ambaye wanaongelelea ni mtu ako na watoto karibu 4 hivi, so unaona kama ni kitu ya kuharibiana heshima.
Mm. Mm. Heshima kweli.
So ikafika time nikasema ama pia kuinuka pia mtu hataki uinuke anakuwa.
Mhm.
So watu pia wakachukulia serious.
Mhm.
Like hata kwa group yetu ya Bukembe unapata bado kuna ukitaka kuongelelea kitu na siwezi feature like huyu kijana anaitwa aje, mfalme ya wacha tu niache.
Mm. Labda tumbane jina. Mm.
So anakuanga serious na hiyo kitu, na ni kitu hakuna.
Mhm.
Hata mimi mwenyewe najuanga hakuna. Hata huyu jamaa mwenyewe mwenye alisema hizo vitu sasa hivi ukinipata tunaongea naye, tunasalimiana, juu hata yeye alikuja akajua, yeye akapata kitu alikuwa anaongelea hakuna.
Okay. Akaifuata ukweli akapata hakuna. Hai exist.
So hiyo kitu ndo nilikuwa nataka kuongelea vijana.
Mm.
Ukitaka kujua ukweli usisikize side moja, sikiza side zote mbili.
Mtu mmoja exactly. Mhm.
Na kuna kitu unaweza sema mimi naweza kuwa najitetea, lakini ukisikia tu kuongea kwa mtu tu utajua huyu mtu anasema ukweli na huyu anasema uongo.
Anasema ukweli.
So tusifuatilienge side moja sana, tufuatilie side zote mbili.
Okay. Mhm. Okay.
Yeah.
Ah, labda kuna kitu ya mwisho ungetaka kuambia watazamaji.
Ilikuwa tu story ya maisha yangu, na nadhani kama kuna mahali pia wanataka kujua na sijaongelea hapa, mimi niko kila mahali, platforms zote ziko, Facebook Franco wa Bukembe ama Kisika Francis, TikTok Pastor Francis.
Okay. Mm. Mhm. Okay.
By the way, nimetaka kukuzia hii kitu.
Oh, wewe ni mchungaji?
Yeah, nimetaka kukuzia hii kitu, umenikumbusha.
Wow. Mm.
So baada ya hiyo story mingi na maisha yenye nimepitia, unajua kuna wachungaji wengine wanaamkanga tu wanaenda wanakuwa pastor.
Mhm.
So mimi baada ya hiyo story, unajua Mungu naye anatakanga kupitishia watu kwa majaribu ndio ufike mahali unaenda.
Wow. Mhm.
Ukiangalia like Paul wakati alikuwa anaitwa Saul, alikuwa anaua watu, anafanya nini, lakini mwishowe Mungu akaona huyu mtu ndo inafaa, na Mungu mwenyewe ndo huwa anachakua.
Mhm. Alifanya vitu exactly.
Sio kwamba mtu ukiona tu mtu amefanya mambo mingi na ameamua kufanya kitu fulani,
Yes.
usiwahi mchukulia msaa hiyo kitu.
Criticize. Mhm.
Yeah, so mimi kuna time nilikuwa nimelala. Before nilale, kuna pastor fulani alikuwa ananiwinda. Niambia, bwana huyu kijana mzuri, nikikuangalia hivi uko na kitu ndani yako.
Mhm.
So nikakuwa namlenga lenga tu juu magrupu nakaa nazo bwana ni mzuri mzuri, tunapitako huku tunapigako ka kitu.
Mm.
Yeah, so nikasema nikienda huku tena nitaanza aje.
Zimekukeep busy. Mhm.
So kuna time nilikuwa nimelala nikasikia tu sauti kwa umbali tu naniita Francis, Francis.
Mhm.
Nikasema nini naniita? Nikaamuka kwa usingizi nikakaa. Nikasema sioni tena mtu akiniita tu, nikarudi kulala.
Mhm.
By kama kitu saa 10 hivi nikasikia kitu inaniita. Kaniambia, unajua wewe ni mtu mkubwa, unajionanga tu kama kijana kadogo, lakini ukishakubali kitu yenye unaambiwanga kila siku.
Mhm. Mhm.
So haikuniambia ni kitu gani huwa naambiwa.
Mhm.
Yaani ukikubali kitu yenye wewe unaambiwa kila siku, hiyo kitu itakufikisha mbali.
Mhm. Okay.
Nikasema sawa, wacha niamuke nione nini yenye huwa naambiwa.
Mm.
Hiyo tu siku asubuhi naona huyo pastor mwenyewe anakuja kwangu. Ananiambia bwana nimekuwinda na leo ni Saturday.
Okay.
Kesho ni Sunday bwana. Hata kama una fare, hata ukisema kwa kanisa ni fare ni kufika ni 2K, mimi nitalipa.
Mm. Nitalipa. Mm.
Nikamwambia pastor, ni wewe nimekuwa naota ama ni mtu mwingine?
Mhm. Mhm. Mm.
Akaniuliza nini? Nikamwambia mimi nimesikia sauti inaniambia nikikubali kitu huwa naambiwa
Mhm. Tafika mbali.
nitafika mbali. Na nikifikiria hii kitu tu ndio wewe unaniambia.
Kama shida ukiniambia.
Sijawahi ona mtu akiniambia kitu fulani.
Mhm.
So kutokea hapo nikajipeleka kwa kanisa. Na ninasema kanisa pia ni kitu mzuri, na si kanisa tu, inafaa unaangalia pia kanisa unaenda ni kanisa gani.
Okay. Mhm. Mhm. Yeah.
So kutokea hapo sikukuwa tu pastor, sasa nikaamua tu nikasema juu Mungu ameniita ama pastor ameniita niende nikuwe pastor.
Mhm. Mhm.
Nilisema masomo yangu ni ya class 7.
Mhm.
Sasa nitaenda kuhubiri nini?
Mhm.
Nitaenda kuambia watu nini?
Tunini?
So kuna shule hapo inaitwa Magori hapa Misanga ya theology.
Okay. Aha.
Nikaingia hapo, tuligraduate last year December hapo.
Wow. So umefanya theology.
Yeah.
Wow.
So unajua Nataka kuambia tena hii kitu. Wanasemanga nabii hana heshima kwao.
Okay.
Lakini nabii ana heshima. Kitu kinafanyanga nabii hana heshima, unajua nabii wa ukweli anakuanga na mazoea na venye nimekuambia vituko za nyuma, walikujua na vituko zako kamlevi, like Paul, unaona wakati alikuwa anatumiwa mtu aende ampake mafuta, huyo mtu akasema, hey, Mungu, huyu mtu mwenye unanituma huyu amekuwa anaua watu wetu, ameua watu wetu wengi sana.
Mazoea. Au walikujua jinsi fulani. Aha. Kweli.
Ameua watu, na hata mimi ukinituma hapo itakuwaje kama ataniua?
Kweli.
So watu waache kuangalia tabia za nyuma, waangalie mtu kwa sai ya akoje na venye amesema ameokoka, je, amebadilika ama bado ako venye alikuwa?
The past. Akoje. Kuwa.
Juu ukiangalia wakati alikuwa anaitwa Saul akakuja akaitwa Paul, ukiangalia mienendo zake hakuwahi fanya hizo tabia za huko nyuma.
Pola. Rudia. Hakurudia tena.
Yeah. Na mimi pia nasemanga maybe kuna vitu, unajua kuna vitu zingine unaweza fanya na wewe ujue, lakini mimi najijua hizo vitu nilikuwa nafanya huko nyuma, like saa hata ukiniambia tuende hapa tukunywe pombe nitakwambia hey, bwana tutaanza aje?
Haiwezi.
Na ukiambia mtu pombe ni mbaya atakwambia Yesu alitengeneza pombe, yet Yesu hakutengeneza pombe. Yesu alitengeneza wine.
Na vijana bado hawaamini.
Hawaamini Yesu alitengeneza wine kando ya nini. So mimi nilitokea hapo na kufikia hapo mahali niko.
Okay.
Unajua mtu mwenye hajasoma pia, unaona kuvaa kwangu pia iko kwa at least kidogo.
Kwa si ndio? Yeah.
Iko vizuri. Na mtu haizi amini miaka yenye niko nayo na maisha yenye unajua venye niko hapa, maybe kuna watu wananifuatilia, majirani zangu pia wanasema hii maisha huyu kijana labda kuna mahali anapitanga, lakini mimi hakuna mahali napitanga.
Kwa smart. Mpaka hata kwambia ukweli.
Mimi mtu naamini saa hii ni Mungu tu.
Amen.
Ni Mungu. Najua kwa umri wangu huyu miaka kidogo, lakini niko na familia, na familia yangu ikikuja hapa itakuambia tangu nikuja hapa sijawahi lala njaa. Tangu nikuja hapa sijawahi kula sukuma bure.
Wow.
Tangu nikuja hapa sijawahi kula kunde bure. Unaona? So ukikuwa na bidii na umwamini Mungu, yeah, na Mungu pia anasema atabariki kazi ya mikono zetu.
Ni Mungu, exactly. Kazi ya mikono.
So ukikuwa na bidii na mikono yako pia utajituma. There is a time nilipost kwa kurubu Bukembe nikasema nilikuwa huko Busia. Manze niliona viwete na wheelchair. Ametengenezea wheelchair ingine hivi, anaweza hapa chini mzigo. Na alikuwa anafanya kazi kama boda tu kwa pikipiki, lakini yako na wheelchair.
Amejituma.
Ako na mtu wake wa mkono pia wa kumsukuma kama amefika kwa mlima. So nikasema kama huyu hana miguu lakini anafanya kazi hivi, napata anapewa 50 bob kutoka hapa mpaka hapa, kutoka mwisho wa siku.
Anafanya kazi. Pesa halali.
Nilisimama nikamuuliza, we bwana, habari yako? Mzuri. Hii kazi yako unaua unafaulu aje? Akaniambia hii kazi yangu tu na hii wheelchair ikifika jioni naweza kuwa na, kama ni pesa ya Kenya, unajua wanaendanga Uganda wanakuja Kenya.
Ni wana change.
Kama ni pesa ya, yani si kuchange, wanafanyanga kazi nini nchi mbili, wanaweza juu wakienda huko watabeba mzigo kutoka huko, wakirudi huko ya watapewa pesa ya huko, na wakitoka huko watapewa.
Okay. Kwa boda. Walete Kenya. Kweli.
So anakuambia kama ni pesa ya Kenya nitaingiza kama 1K, na kama ni pesa ya Uganda huko pia nitaingiza pesa mingi kuliko hapo.
Pesa mzuri.
Yeah, so kama mtu Mungu amekupea tu mikono yako, fanya kazi, wacha kukaa tu hapo.
Fanya kazi.
Venye nilianza nikisema ukiona mtu analia njaa ni mtu atafuti. So kama kiwete pia anajituma, anafanya kazi na wheelchair yake, wewe ni nani? Uko na mikono, unaweza endesha baiskeli, unaweza endesha pikipiki, yeah, kuna mijengo hapa, yeah, unaweza fanya kazi mbalimbali na hakuna siku utawahi lia nchi imekauka.
Wow. Unaweza tafutia mtu maji. Kweli.
Juu mi kwa saa hii sionangi kama nchi ni mbaya. Vijana wanaenda maandamano, oh, Ruto must go, Ruto must. Na hata mkileta huyo mtu mwingine, hakuna siku atawahi kuletea mahindi kwa boma, kwa nyumba yako akwambie bwana ulinisaidia chukua hii, hakuna.
Bado kwa meza. Kweli.
So vijana tuachane mambo ya siasa. Yeah, ni vizuri, inafaa tupige kura, lakini wewe ukishapiga kura tokayo.
Fanya kazi yako.
Tokayo tu, achana na vitu zingine, wewe maintain na nyumbani kwako.
Okay.
Yeah.
Asante.
Asante.
Asante sana Kisika kwa kuja podcast.
Yeah. Asanteni pia.
And kuna kijana mahali amesoma vitu mingi sana. So thank you for coming. Na Asante. Karibu tena labda siku nyingine.
Asanteni pia kwa kunikaribisha.
Asante.
Yeah, na hapa ni nyumbani. So maybe kuna kijana atanitaka na hata nipata na maybe anajua hapa, anaweza wapitia
Yeah. Labda uko unaweza share contact zako labda na ujue uko ready kusumbuliwa.
contact. Yeah, hakuna shida.
Sababu mimi ile kazi ya Webuye wakati ulikuwa unasema connect, kuna vijana wengi sahii wako interested.
Yeah.
Wanasema kuna kazi. So maybe kama utapeana contact zako, kuna kijana labda ako interested akutafute, ama kama anaweza afuate Fantana Podcast, maybe tutapeana hapo contact.
Yeah. Yeah.
Okay.
So naweza peana contact, lakini pia unajua ukitafuta kazi bwana, usikuwe mtu wa reverse call, usikuwe mtu wa kuflash. Unajua like mimi saa hii wakati nimekaa hapa nimeona hapa calls karibu sita ya macustomer.
Akuje straight na usisumbue.
So wewe ukianza kuni hash call, kuni flash, sitakuwa na time yako.
Kudos. Okay.
Na kwa mfano tu niseme hivi, pia ukinipigia simu nikuambie nitakupigia na nisikupigie, jaribu kunikumbusha.
Okay.
Sababu unajua kazi ni mingi, by the way, utoke hapa unaenda Kisumu, unaenda Siaya, unarudi umechoka, huwezi kumbuka kuna mtu ilifaa umpigie, na ukikumbuka maybe ni asubuhi, na asubuhi yenyewe inafaa utoke.
Kazi ni mingi. Okay. Okay.
So nikiambia kijana nitamtafuta na nisimtafute, ikifika jioni like saa 2 jioni usiku, mimi nakuanga free, napokeanga simu mingi sana.
Okay.
Yeah.
Asante. Labda upeane hiyo contact.
Yeah, wacha nipeane contact ni 07 05 01 93 72.
Okay.
Maybe kuna vijana wanatumia Airtel ni 0738 13 17 19.
Okay.
Yeah, labda naweza rudia hiyo Safaricom ni 0705 01 93 72.
Okay.
Yeah, vijana wanaweza nitafuta hapo.
Wako free kucall anytime.
Yeah, anytime.
Okay.
Yeah, asante.
Asante. Thank you. Viewers, sahii tumejifunza vitu mingi. You have heard kutoka kwa Kisika, amesema vitu mingi and you had the opportunity.